Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wafuatiliaji na wasikilizaji mnaopenda kufuatilia katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi tunaendelea katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Lakini leo ndugu yangu mtazamaji, nikiwa katika nyumba na nikitaka kukuletea somo lingine zuri zaidi na lenye mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi mbele yetu utaona hapo kuna tasbih au tasbih, na hapo utaona kuna tasbih, alafu utaona kuna itamilo hiyo. Kana majina mengi yako. Kanatumika katika masuala mengi. Hako kakitu nakokaona nayo tasbih unayoiona inatumika katika masuala mbalimbali. Lakini wengine tunajua katika masuala ya ibada, kuhesabia, kufanya kwenye masuala ya ibada na masuala mengi mengi. Na pia kwa watu wenye marohani pia vitu hivyo lazima wawe navyo, kwa sababu vinapendeza sana katika masuala mengi sana. Inatumika kuhesabia katika masuala ya dua, katika masuala ya maombi, ili maombi yako yaweze kwenda vizuri au kuhesabia jambo la aina lolote lile. Lakini mimi nataka nikufundishe kwamba hako kakitu unaweza ukakatumia pia kama kakinga au kumzuia jini mahaba au jinamizi asikuingie wakati wa usiku. Chukua tasbini, hata unaweza ukanunua kama nne, moja weka nyuma ya kitanda, nyingine mbele ya kitanda, nyingine kushoto, alafu nuia weka. Au nyingine unaweza ukavaa shingoni, basi inasaidia kufukuza majini mahaba, kukuletea ndoto mbaya. Ukivaa kwa hivyo nilivyokueleza, utashangaa mambo yake inavyofanya wakati wa usiku pia. Pia ina mambo mengi sana, lakini pia inaweza kutuma au ukaisomea jambo na jambo likaenda vile unavyolitaka. Ina siri nyingi na nimetaka nikupe faida kidogo. Na pia hicho unachokiona hapa, haka ni kitu kanapatikana baharini, lakini kana siri nyingi rafiki yangu. Unaweza ukatumia kuvaa shingoni, inafanya kuvuta wale maluani wako wa kiasiri, mizimu ya kwenu ili iwe karibu na wewe. Pia hiki kitu kinasaidia kufungua ndoto zako. Wewe ni mtaalamu, basi inatakiwa uwe na kitu cha namna hii. Kinavuta ndoto za kwako ukawa na maono mazuri na maono makali sana kwa kupitia haka kitu. Pia kanasaidia kuogea dawa au kuweka pesa katika umu ukaogea, ikakalishwa katika vitu vya namna hii. Kanafanya kufungua maluani ya kwenu, mizimu ya kwenu ikaenda vizuri, au kavaa shingoni. Inafanya kazi nyingi sana. Ni vitu vizuri na vyenye nguvu kiasiri. Kama unafanya mambo ya asiri, pendelea kuwa na kitu cha namna hiyo. Pia unaweza ukatwanga ikawa unga, ukatumia kuoga, ukatumia kuchoma, kujivusha na ikafungua masuala yako ya kazi yakaenda vizuri sana. Basi ninawafundisheni masomo mengi yenye faida, ukiyajaribu ukweli utafurahia mambo yanapoenda. Na nakupa kitu kingine, chungu kilichopasuka. Mfano ukapata chungu kilichopasuka, chukua kichungu chako vizuri kilichopasuka chenyewe, basi funga na mkaa, funga na kitunguu saumu, funga na mti uliopigwa na radi, funga katika kitambaa cheusi kuwa nacho mfukoni, kinasaidia kuzuia wachawi na watu wabaya na wanga. Pia ukichukua chungu kilichopasuka, ukachukua na mti wa mpingo au ukachukua mti pia wa mkuyu, basi ukafunga pamoja, au mti wa miogo ukawa nao, basi ni kinga nzuri pia kukusaidia wewe kutozurika na watu wabaya au wachawi. Kama nilivyoeleza. Pia chungu, ukichukua chungu kilichokuwa kinapika jikoni kikabadilika kikawa cheusi, ule unga wake ni kinga nzuri sana kupaka katika nyumba, ni kinga nzuri sana kuchanjia. Pia inazuia wachawi wasikuone, wakikuona wanaona giza. Hao ni maajabu mengine tena. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, naleta masomo haya vipindi hivi kwa ajili ya kuwasaidia kwa wale wenye shida na kwa wale wenye matatizo. Na kama una matatizo mengi yanakukabili, basi jaribu kuwa unaoga dawa, jaribu kujitengeneza na unatoa sadaka kwa watoto wadogo na mayatima wasiojiweza. Ukishamaliza kufanya maombi yako, basi nenda kagawie zile pesa utakazokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukanipata katika namba zangu za Kenya, namba za Safaricom, alama ya kujumlisha 254704418246. Hiyo inapatikana Safaricom, ni namba ya Kenya, unaweza ukanipata pia.
Na namba yangu ya Kitanzania alama ya kujumlisha 254 7 2557 45 38 28 90, unaweza ukanipata pia. Ukiwa na shida ya matatizo ya aina yoyote yanakuhangaisha, basi unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza, jijini Mwanza, kwa masuala mbalimbali ya kitiba. Ukitaka kujifunza masomo, vipindi, elimu ya tiba, basi unaweza.